Kwa hakika amekuijieni mtume kunako nafsi zenu, yani kama nyie ni wenzenu, min anfusikum, kunako nyie, wulida min abin wa ummi, amezaliwa kunako baba na mama. Lam yati makhluqun ghairu shabihin bina, hakuja kiumbe ambaye hafanani na sisi, ni mwenzetu. Min anfusikum, kiumbe huyu azizun alayhi ma anittum, ilikuwa kwake ni mzigo mkubwa wa yale yote yanayokutaabisheni. Alibeba majukumu ya yale matatizo ambayo wanadamu yanawapa shaka, yanawapa shida. Mashaka yote aliyabeba Mtume, kwa maana asimame ahakikishe anapambana nayo kuyatatua, ili kila mwanadamu abakie katika huda min Allah, katika uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka siku moja yeye mwenyewe akasema, innama bu'ithtu ala al-mahajjati al-bayda wal millati as-sawa wash-shari'ati al-hanifiyyati samha, si jinginelo mimi nimepelekwa katika njia zilizokuwa na mwanga. Yaani ukimfuata mtume katika jambo, basi wewe upite kwenye njia na mila ya sawasawa. Kuja kwa mtume inkataat jamiul milal, mila zote zilikatikia mbali, ikabaki mila moja ya sawasawa. Kwa hiyo mtume huyu alipata tabu sana, lam yarda bidalalati umma, hakuridhia upotevu wa umma, kupotea kwao. Alisimama akapambana kuhakikisha anawatoa watu kunako kiza cha ukafiri na kuwaingiza kunako nuru ya uongofu. Hata ilipoulizwa man huwa sayyiduna Muhammad, nani bwana wetu Muhammad, ilijibiwa kwamba huwa rasulullah ila nasi kafa, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa walimwengu wote, insuhum wa jinnuhum, mu'minuhum wa kafiruhum, saghiruhum wa kabiruhum, jinsia zote. Mtume Muhammad alihakikisha kwamba wananasuka kunako maangamio ili waingie katika nuru ya hidayah. Hivi ndivyo alivyokuja Mtume Muhammad, azizun alayhi ma alaykum. Lakini si hilo, harisun alaykum, akawa anakupa, hakutaka kwamba jambo hili lile lichelewe, liwe haraka. Inqadhi hadhihi umma kana min muqaddimati, katika mambo tangulizwa kwake Mtume Muhammad, ataka umma uongoke na uingie katika yale mazuri yatakayowapa saada aduniyawia wa saada ukhrawia, waishi vizuri duniani na akhera pia wakaishi vizuri, sio apate sehemu moja kwamba hapa aishi kwa tabu na akhera ndio akaishi vizuri, apate yote maisha yaliyokuwa mazuri. Haya ndiyo yaliyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apambane na umma huu. Ndugu zangu, kunako nafsi zenu hakuja mtume ambaye ni malaika, ni jini, ni mdudu, amekuja kunako sisi wenyewe. Wulida min ummin Amina, amezaliwa na mama Amina, lakini vile vile bintu Wahab, lakini vile vile na baba yake mzee Abdullah bin Abdul Muttalib. Hawa wazee wawili ndio wamemzaa kiongozi wa umma huu Nabiullahi Muhammad, ili isiwe hoja, tutamuwezaje kumfuata huyu, tutashikaje anayoamrisha ikiwa yeye mwenyewe ametokana na malaika, sisi sio malaika. Allah akamleta mtume kuna sisi. Pamoja na hayo, makufari walijenga hoja. Pamoja na hayo, makufari walijenga hoja, hawakubali kwamba awaje mtume awe kama sisi. Waqalu ma hadha rasul, waqalu ma li hadha rasul yaakulu ta'ama wa yamshi fi al-aswaq lawla unzila alayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun Janna. Haya ni maneno mazito kabisa, pamoja na kwamba ni mwanadamu, lakini wakajenga hoja, wakasema ni mtume gani huyu anayekula kama sisi chakula alafu anakwenda sokoni? Huyu ni mtume kweli huyu? Lao angelipelekwa pamoja naye malaika, akawa anasema na malaika anasema, kidogo tungemwamini. Hao ndio wanadamu, kaletwa mfano wao, lakini wakajenga hoja, kwa nini asiwe malaika? Lakini tabia za binadamu mpaka leo hapa ni kupenda kuna mali. Hata sisi hapa imani yetu imekuwa ngumu sana kuja kufanya ibada humu ndani, kwa sababu humu hakuna mali, humu kuna thawabu na hauzipati leo, utazipata baada ya kufa. Suala la kuamini humu ni suala linahitaji imani ya hali ya juu sana. Vinginevyo unakuja hapa kama kuonyesha watu kwamba hawajaswali wewe, lakini si mswaliji. Au angelipewa kahazina kidogo kamali, tukamwona anakwenda anachota, anatumia, anatuita na sisi tunakwenda pale, tupata mgao, tupata mshiko, bahasha atugawia huyu kidogo, tungesema huyu ni mtume. Ndio pale baadhi yetu waweza kwenda kwa shekhe, una shida yako, usomewe labda dua inasoma, upate biashara, biashara haiendi kama ulivyoomba kwa shekhe. Qur'ani imesoma, dua zimefanyika, lakini mambo bado magumu, wateja hawaji. Waanza kusema kuna mashehe leo, kuna kwa sababu tu wewe hukupata kile unachotaka wewe, hukupata pesa, lakini uelewe uende kwa ile haikukuongoza kwenye pesa, lakini liko jambo limetatuka kwa akili yako ya kibinadamu, waweza ukaona kwamba hakuna mashehe, kumbe liko jambo umeepushwa nalo. Au qalil au takuna lahu jannatun yaakulu minha, au angelikwenda kwa bustani, anakwenda anachuma chuma, anakula chungwa hivi, anacheza mananasi, bustani nzuri, anakwenda anachukua anakula kidogo, ingelikuwa afadhali tukajua kwamba huyu ni mtume. Na haya ndio yanatupa shida mashehe mbalimbali katika mimbari zetu, kwa hali zetu za uovu wa kutokuwa na kitu, kutokuwa na pesa. Waislamu wanadhani kwamba kuja huku ni kuja kutafuta ufakiri. Ndio pale kwa mtu yuko tayari kutoa milioni 5 anamsomesha mtoto ili aipate dunia, lakini shilingi 2000 kupeleka madrasa ili apate akhera, anaona ni kumpeleka mtoto kwenye kuwa rajulun ghair mandhur ilayhi min qibali almujtama, ni mtu ambaye hapigiwi macho, haangaliwi kwenye jamii. Acha jamii yaishi muda mfupi sana. Jamii ikiishi sana ni miaka 100, iko miaka alafi. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja kwa Mola wako ni miaka 1000 mnaohesabu. Sasa unajua atakwenda kuishi miaka mingapi? Wampenda wewe leo kwa sababu umempa ilmu. Watu wametoa gharama, wengine mpaka milioni 60 anamaliza mtoto katoa, lakini mwambie huyo kaekeza nini kwa ajili ya mtoto wake huyo? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mtoto atoke mtoto kweli kweli ambaye ataishi katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Wapendwa ndugu zangu, Mtume hakuja hapa ili ashindane katika kutafuta mali, kutafuta heshima. Mtume amekuja kutengeneza tabia ili watu waweze kuishi vizuri. Hata wewe baba, bila tabia ambayo atairithi mwanao kunako mafundisho mazuri ya Mtume Muhammad, basi wewe huna mtoto. Hata kama alisoma elimu ya kiwango gani, alikwenda kusoma university gani, madamu hali mtoto huyu hana chochote kunako dini, basi wewe umetengeneza bomu tena baya kuliko ile inaitwa hypersonic ya bwana Vladimir Putin kule Urusi na kwenda Ukraine, basi ile ni ndogo, ile huku ni kubwa mno. Watu wanalalama leo, maadili yamemonyoka, inhitatu min alqiyam, maadili yamekwisha, wanatafuta mchawi. Wazee wanajikuta Wake zao wala watoto wao, wanaisingizia tu dunia kwamba ndio waliotengeneza haya. Hakuna, kalla thumma kalla sawfa ta'lamun, hakuna, mtajua, iko siku mtajua mmekosea wapi. Asana fi tarbiyati auladina, tumekosea kulea watoto. Hauwezi ukaacha Qur'ani ukapata kitu safi, ukapata malezi bora. Hauwezi ukamwacha Mtume Muhammad ukapata malezi yaliyokuwa bora. Na Allah ashasema katika sura Taha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma, yule ambaye atakageuka ukumbusho wangu huu, kwa maana Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad, hakika maisha yake yatakuwa ya dhiki. Watu tunaishi hatuna Qur'an, imeshikwa Qur'ani ni kwenye hitma kafa mtu, tena inakwenda kusoma majaka majaka, tena mwingine hata kusoma haisomi, anageresha kwamba anasoma ili afiche aibu mbele za watu. Ndiyo Qur'ani ishikwa mahala pale, tena ni kusoma tu, min ghairi tadabburi maanihi, bila kuzingatia maana zake. Afala tadabbaruna alquran am ala qulubin akfaruha, hivi hawa lini watazingatia Qur'ani hii au katika mioyo yao kuna makufuri? Hauwezi wewe leo ukapata saada ukapata utulivu wa nafsi yako kama Qur'ani wewe na yenyewe uko mbali, kama wewe na Mtume Muhammad abadan baida, masafa ya mbali, haiwezekani. Ndugu zangu, asitafute mchawi, turejeshe umma katika maadili, na wala haya sidanganya mtu, hayaletwi na mwanasiasa anayehutubia, wala hayaletwi na kiongozi yoyote. Haya yataletwa na Qur'ani na Sunna kupitia mashehe wenye kujitambua kuyafikisha maneno sahihi ya Mwenyezi Mungu na Mtume, ndiyo maadili yako sawa. Mtume kabla ya kuondoka duniani mwaka wa 10 alisimama katika Arafa akatoa khutba moja nzito sana maarufu inaitwa khutba hijjatul wadaa. Ni khutba katika hija Mtume aliyokwenda kuaga, maana alikuwa arejei tena kwa mara nyingine kwenda kuhiji. Alisema, taraktu fikum amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitab Allah wa sunnati, wa fi riwaya sunnati rasulillah. Nimekuachieni vizito viwili, katika riwaya thaqalaini, riwaya nyingine amraini, majambo mawili nimekuachieni, hamtopotea kama mtashikamana na hivi vizito viwili. Kaviita vizito kwa sababu si vitu vyepesi, ndio maana tunaangamia wakati Qur'ani zimejaa. Wewe chukua maamuzi tu kwamba mimi naenda na Qur'ani kama utapotea. Kitabu Allah wa sunnati rasulillah, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa d'uuhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur karim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ikhwati fillah, ma zilna fi sadad bayan mahasin wa akhlaq Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Innahu bashir wa nadhir, jaa liyubashshira lana aljanna wa yundhir lana 'anil nar. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam, amekuja kufanya kazi za kuokoa hukuma, akapambika na sifa zilizokuwa nzuri sana, akaitwa yeye ni mbashiri ili atubashirie pepo tuipende, lakini akaitwa nadhir ili atuone kuna moto tusiingie. Amekuja kulifanya hivi, na hata ukisikia watu wanasherehekea Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam, wanasherehekea kwa damu nafasi kubwa aliyoishika Bwana Mtume Muhammad katika kuhakikisha umma huu anautoa kwenye matatizo, na kila mtu mmoja mmoja anafaidika na yeye.
mpaka ikaitwa ni zawadi. Pale mwenyewe aliposema innama bu'ithtu rahmatan muhdat, si jinginevyo mimi nimetumwa hali ya kuwa ni rehma ambayo imezawadiwa hukuma. Hii ni zawadi, kwa Mtume Muhammad ni zawadi. Na kama wewe hauamini, muangalie mtume kwenye biashara, muangalie mtume kwenye malezi, muangalie mtume kwenye vita, muangalie mtume kwenye siasa, muangalie mtume kwenye malezi ya familia, kuishi yeye na mke. Utakuta kwamba Mtume Muhammad hajakosea, na wale wote ambao walikuwa wakienda kinyume na yeye leo wanabainikiwa kwamba kuacha kumfuata Mtume Muhammad ndio mambo mengi huwa magumu. Angalia katika eneo la biashara, anasema Mtume Muhammad, albay'ani bil khiyar ma lam yaftariqa au ma lam yatafarraqa, fa in bayyana burika fi bay'ihima wa in katama muhikat barakatu bai'ihima. Waangalie Mtume Muhammad kwamba wale wenye kuuziana wawili, albai wal mushtari, yule muuzaji na yule mnunuzi, wana khiyar. Ukienda katika fiqh utaona kuna kitu kinaitwa khiyar majlisi, kwamba khiyari ya kile kikao cha biashara, mmekaa pale mnahusiana kwamba hii ni redio made Japani, ni made Japani kwa kweli. Unaangalia risiti yako, unaangalia modeli yake, unaifungua redio, inatoa sauti iliyokuwa nzuri, sauti nzuri, unasema ndiyo yenyewe. Hapa mna khiari. Ukishapenda unatoa mshiko pale, bwana mkubwa anachukua pesa, naye anaridhika kwa namna biashara iliyofanya na wewe ndugu, kisha mnaondoka. Hapa baraka Allah subhanahu wa ta'ala anaingiza, na huyu mfanya biashara lazima mambo yake yaende juu, kwa sababu amekuwa kweli. Fa in sadaqa wa in bayyana wa sadaqa, wakiwa wakweli na wakabainisha kila kitu. Leo wengi wetu nabiu albadai dhati maiba, twauza bidhaa zina aibu. Mtu anafanya tazwiri, anafanya ghushi, anatoa mpaka nembo, anaweka nembo ya nchi ambayo nchi ile bidhaa zake zinatoka mno, anafanya hivyo. Alafu bwana anachukua redio made in Japan, kumbe ni made in China. Yeye anasema ashapiga, yaani shapiga, kumbe kapigwa yeye. Kwa sababu usiangalie pesa ya leo, angalia maisha ya baadaye. Ni marefu mno, ni mazito mno, na hakuna anayeweza kuhimili. Ni maisha mazito. Na kama utafanya tazwiri ukaficha ukweli wa bidhaa, biashara ikaendelea, baraka inaondolewa kwenye nyie watu wawili, baraka inaondolewa, na hasa kwa wao walioficha aibu. Wao wanajikuta biashara ziendi, kila siku matatizo, narogwa, unahangaika na shehe, unakwenda kuchinja mambuzi kule, unakwenda kulaza uchi ili upate pesa. Hata kama utapata pesa ile itakupesa, haina baraka. Huyo ndio Mtume Muhammad, anatakiwa afuatwe, sio kwa kusherehekea tu maulidi tukaimba kasida peke yake, la, tuangalie na yale yaliyomo ndani ya kasida, yaliyomo ndani ya Barzanji ni maelekezo na ni wasifu wa bwana mkubwa huyu ambaye anasema Imam al-Busiri, faqa nabiyyin fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudamuhu fi ilmin wala karamin, aliwazidia mitume wote fi khalqin, katika umbile, wa khuluqin, na tabia, wa lam yudamuhu, wala hawakusogea, fi ilmin wala karamin, katika ilmu yake wala heshima yake. Na Muhammad alikuwa ni fawqa kulli shay, ni juu ya kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, habari za Mtume Muhammad ni kubwa, habari zake ni ndefu, yatosha kwamba hii ni zawadi, lazima tufaidike na zawadi hii. Wako watu wanatoa zawadi hata kawaida duniani hapa, hata kwa shukurani na shukuru kwa zawadi ulionipa. Tena mwingine anaweza yule yule aliyempa zawadi akaanza kumfanyia hasadi, akamfanyia khiana, akamtusi. Watu hawana fadhila, na ukishamwona mtu hana fadhila, basi huyu ni mnyama. Fadhila za punda ni mateke, huyu ni punda. Kama sisi kweli ni wanadamu wenye kutambua, sisi tunatakiwa tupeleke fadhilani kwa Mwenyezi Mungu kufanya yaliyokuwa ya kheri mazuri, kwa sababu ya Mtume Muhammad. Wala tansau Msisahau fadhila kati yenu. Mwanadamu wa namna gani wewe usiyekuwa na fadhila? Wengine hata wazazi wao wamewazaa, ametoka amekuwa na mali, bado anajiona yeye ni mbora zaidi kuliko baba yake, kuliko mama yake, na hatoi mrejesho sahihi, bali tu anaweza kusema ni ujanja wangu, ni akili yangu, baba huyu alikuwa legelege sana huyu, hakuniachia chochote huyu, nimeanza mwenyewe kwa shilingi ndio nikafikia hapo, naitwa leo milionea. Anajisifu yeye milionea, baba yake anamuona ni mpuzi mmoja tu, hakuwa na maana yoyote katika uchumaji wa mali. La, la, kama ni mali angepata Mtume Muhammad, wa anatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban fadha, majabali yalikuja yamesimama yanatembea kwa Mtume Muhammad, yanamwambia tunataka tuwe dhahabu. Mtume alikataa. Kama hoja ni mali, Mtume alikataa madhahabu. Leo angalia umma unapojaa kule Kitunda, waliposikia kuna mmoja akapata donge nono kule, umma ulikwenda kule, magari yalikuwa hayatoshi, mpaka malori yanabeba yanapeleka watu kufuata mali, kwenda kuchimba kwenye mahandaki, unakwenda mbele mpaka umuone na ajaye nyuma huko, hatari tupu. Lakini binadamu wanaingia kule kwa sababu ya hela, kwa sababu ya mali. Hapo msikitini watu wanakuja kinyonge nyonge, taabu taabu, anavizia imamu anamaliza ndio anafika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Leo wewe unaona Kitunda, Mtume Muhammad majabali yanakuja yenyewe, yanakuja yanamtaka yageuke yawe dhahabu ili mtume dunia imiliki, lakini faaba, alikataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo jamani, anapozungumza Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khairu khalqillahi ala itlaq, ni mbora wa viumbe, hakuna tena mfano wake, hakuna mfalme afananishwe naye, wala kiongozi yoyote anayejulikana na kuogopa hapa duniani, basi hasogei hata theluthi ndogo katika wasifu na uzuri na rehma na zawadi hii nono ambayo amejipamba nayo mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, ya mtume ni mengi. Leo ni tarehe 10 takriban na 4, Waislamu walimsherehekea mtume katika kitaifa pale Dodoma na dunia nzima walisherehekea. Haikuwa na maana kwamba kusherehekea ni kupoteza muda, bali maana kubwa kusherehekea ni kurejesha kumbukumbu na kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwamba umetuletea jembe, umetuletea jemedari ambaye leo dunia ni mahala salama watu wanaishi. Acheni mambo ya kudanganyana, sijui kuna mtu aitwa mwanasiasa, sijui aitwa nani, sijui aitwa nani. Ni porojo tu hizi za muda mfupi, utaondoka, wataondoka hao, lakini bado Mtume Muhammad atabakia. Wanasiasa wangapi walikuwepo leo hawapo? Wafalme wangapi walikuwepo leo hawapo? Lakini nani anatajwa kama Mtume Muhammad? Niambieni, nani anatajwa kama Mtume Muhammad? Hata leo Musailama kadhaa, hata Abu Lahab, hata Mike Tyson, hata yoyote, hata yoyote unamjua wewe kwa sifa zake, hata anayetajwa sana duniani Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kiumbe aliyetajwa dhukira hayyan wa mayita, ametajwa akiwa hai na ataendelea kutajwa kwa maiti. Hata nyinyi hapa mtukie au muondoke wote, Allah ataleta yasha yudhibukum wa yati bi khalqin jadid, akitaka Allah atawaondoeni na atawaleta viumbe wapya na wao watamtaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ndio mtume, ndiyo jembe letu Waislamu, na tunafaidika naye, alipokuwa hai, na tutaendelea kufaidika na tutaondoka, watakuja wafaidike wengine, na habari zake zitakuwa ni moto moto kila kukicha. Hadha wa sallu wa sallimu ala imam al-mursalin wa qa'id al-ghur al-muhajjalin, faqad amarakum Allah bis-salati was-salam alayhi fi muhkam tanzili, haythu qala azza min qa'il inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita sallamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka.